Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kiendelea na darasa letu la hadithi ya kila siku. Leo tuko pamoja na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, imepokewa kwa Abu Hurairah radhi za Allah ziwe juu yake asema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie, la tadkhulul jannata, hamtoingia peponi, hatta tu'minu, mpaka muamini, wala tu'minu, wala hamtoamini, hatta tahabbu, mpaka mpendane. Kisha Mtume akawauliza masahaba, awala adullukum ala shay'in, je, nisiwajulishe juu ya kitu, idha fa'altumuhu, mtakapokifanya, tahabbtum, mtapendana. Qala, akasema Mtume, afshu salama bainakum, pishianeni salamu kati yenu, ama enezeni salamu baina yenu. Hadithi kama hii ni Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha kuwa hatutaweza kuingia peponi mpaka tuwe na imani na tumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukamilifu. Na imani haitimii isipokuwa baada ya waumini kupendana. Mwenyezi Mungu asema, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum. Miongoni mwa alama za imani ni watu kupendana, watu kuonana huruma. Mtume akawauliza masahaba, je, nisiwafundishe kitu ambacho kwamba mtakapofanya mtapendana? Kama kawaida masahaba ilikuwa ni watu wanapenda elimu, akawakubali na akamwambia Mtume tufundishe. Mtume akaambia, afshu salama bainakum, enezeni salamu baina yenu. Hii ni afshu salama, ina tafsiri mbili. Kwanza ni salamu ya kawaida kusema asalamu alaikum, na ya pili afshu salama bainakum, enezeni amani kati yenu. Usikuwe na vita, usikuwe na uhasama, msifanye mambo ambayo kwamba atawafanya kukosana, bali mfanye mambo ambayo kwamba atawafanya kupendana na kushikamana, ili amani iweze kuenea. Amani ikienea ndio imani itakamilika, na imani ikikamilika itakuwa ni sababu ya kuingia peponi. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.